Rangach ma koro idwa donjo go, isewuotho e yo koro idwa donjo.
Hata ukishatembea hapo kwenye hiyo njia, na sasa hile lango kwamba unataka uingilie,
To ni mano bende pod diny.
hiyo pia ni bado ni nyembamba,
Ma Mathayo gi Luka, ng'at achiel luonge dhoot, ng'at achiel luonge gate.
ambapo kwenye kitabu cha Mathayo ama Luka mwingine anaita lango na mwingine anaita lango kuu,
To wang'eyo ni gate gi dhoot chalre, gin entry gite.
na tunajua milango na hile lango kubwa zote ni mahali pa kuingilia.
Gin entry point. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Tiende ni ibiro wuotho e yo madiny, to kogik donjo, bende ichak irony e dhoot madiny eka idonji.
Kumaanisha utatembea katika njia nyembamba, ikifika mahali pa kuingia, na tena pia utanyemelea katika hili lango nyembamba ndio uingie.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Kare momiyo yorni karumo titieke gi tho mar ringruok.
Ndio maana hili njia ikiisha wanaimaliza na ile kifo cha mwili,
Ka chuny
alafu moyo
to fuyo dhi.
itapaa ikienda.
Mano e kaka nolos yorno.
Jinsi hivyo hiyo njia waliitengeneza,
To nwakawo mana patne matin
na tulichukua tu sehemu kidogo ya
mar nono chandruok, suffering.
kuangalia shida, yale shida, na tukagundua
To nwafwenyo ni suffering nyaka ne kete yorni
eti mateso lazima ongeka kwenye hiyo njia,
mondo ogol galruok mar kanisa.
hili itoe hili uzubaifu ndani ya kanisa.
Ni dine weye aweya owuoth e comfort,
Wangeiacha tu atembee tu katika ustarehe.
to nitie gik ma ok dotim.
Kuna yale vitu ambavyo hangeweza kufanya.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Mano e gima ne wapuonjre ka last Sunday.
Hiyo ndio kile ambacho tulijifundisha hapa Jumapili iliyopita.
Koro kawuono adwa endelesha e gi suffering no.
Sasa leo hii nataka niendeleze na hiyo mateso
Mine wapuonjre e suffering
hadi tukajifundisha kwa mateso
kuom muma moro achiel mar Luka mwawacho niya,
kwa Biblia nyingine moja ya Luka. Tukasema hivi,
nitie gik manyalo yudo Jakristo e yorni
kuna vitu ambazo zinaweza mpata Mkristo kwenye hii njia kama shida.
kaka chandruok. Mwawacho ni chandruok kara nitie gimonego timna
Tukasema shida, kuna kile ambacho inastahili nifanyie kama Mkristo.
kaka Jakristo. Mwafwenyo kwasomo muma moro mar Luka, mano wafwenyo ni sama ma wimbi,
Hadi tukagundua tuliposoma andiko kitabu cha Luka, tukagundua wakati mawimbi, wakati Petero alianza kutembea, alitembea vizuri.
sama Petro nochako wuotho, nowuotho maber. Koneno ka japuonj bende wuotho e yie, tiende be nowuotho.
Alipomwona mwalimu akitembea, kumaanisha mwenyewe pia alitembea.
To ka noneno mawimbi,
Alipoona mawimbi,
to shida moro nomake.
na kuna shida nyingine kamshika, hadi akawa na tashwishi, na hiyo tashwishi ilisababisha kanza kuzama ya imani yake.
Mano doubt. To doubt no nokelo siko mar yie mare. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Mwayudo ni sa asaya ma Jakristo notuomre kod apekni e ngimane,
Tukapata wakati wowote ambapo Mkristo atagongana na yale shida katika maisha yake, alafu hawe na ile tashwishi, hapo ndio imani yake itamwacha, ataanza kuzama.
kaeto obed gi doubt, kanye ma yie mare biro weye to chako siko. To nwapuonjre wach achiel kuom Petro
Na tukafundishana maneno moja kuhusu Petero mzuri, tukapata hiyo ndio usaidizi ambaye inaweza saidia kanisa akipita kile ambacho Petero alikuwa anapitia.
maler, mwayudo ni mane konyruok madires kanisa kokale gima Petro ne kale. Nikech nwayudo ni Petro ne ok oywak ne joma ne nie yie mondo orese.
Tulipata Petero hakuwalilia wale ambao walikuwa kwenye mashua ili wamsaidie.
Ma mane kaka jonam ditim te,
Jinsi hivyo ndo wavuvi huwa wanafanya wote,
ni kata ka yie ogou piny, kata ka ng'ato olwar e pi,
hata kama mashua imewaangusha ama mtu ameanguka ndani, na kuna mashua ambayo ilikuwa hapo kando,
to yie moro ne ni bathe. Ok doywag ne ng'at ma gin go e pi,
aweze kumlilia yule ambao wamezama nao majini,
to oywak mana ne jogo manie yie ma oneno ka ni safe.
lakini anawalilia wale ambao wako ndani ya mashua ambao wanaona wakiwa salama.
To Petro ok noywak ne joma gin ne nie yie,
Na Petero hakulilia wale ambao walikuwa kwenye mashua, lakini mwenyewe alilia ati mfalme nisaidie.
to en noywak ni Ruoth resa. Kanyo mane wapuonjore kara Jakristo,
Hapo ndipo tulijifundishana ati kumbe Mkristo,
mae sa monego sechego oketo genone
huo ndio wakati ambapo unaweka matumaini yako na mahitaji yake kwa Kristo tu, ambao ni mwenye mashua,
kod kwayone mana kuom Kristo ma wuon yie, mwenye imani.
mwenye imani.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Koro we kawuono wawuo kuom the sufferings.
Acha sasa tunene kuhusu mateso.
Gimomiyo sufferings gi nyaka ketnwa kaka Jokristo.
Sababu ya hizi mateso lazima tuwekee kama kwa Kristo.
To bende ere ohala ma gikelo e ngimawa?
Ni faida yapi ambayo yanaleta katika maisha yetu?
Mage madwa mulo matin,
Hayo ndio nataka niaguze kidogo, alafu tutaacha hapo.
then wadhi weyo. Koro gima wafwenyore mokwongo kuom sufferings
Kila ambacho tutagundua kwanza kuhusu mateso,
Mwasomo kuom Luke chapter 9 verses 23.
ambapo tumesoma kwenye kitabu cha Luka 9:23.
Ni literally gima Yesu ne mean
Kila ambacho Yesu alikuwa anamaanisha ni hivi:
en niya, when you carry your own cross daily,
eti ukibeba msalaba wako kila siku,
tiende ni it means ni nyaka iyie thagruok pile.
nyiso lazima ukubaliane na mateso kila siku.
Jakristo madwaro donjo e polo
Mkristo ambaye anataka aingie mbinguni lazima akubaliane ile mateso,
nyaka accept sandruok. Nikech kane wasomo muma moro kato nwasomo muma wayudo niya
kwa sababu tuliposoma andiko nyingine hapa tulisoma na tukapata
ni thagruok gi sandruok gi biro nikech wach.
ati hizi mateso zote zinakuja kwa ajili ya neno.
Wach mwakawono ema kelonwagi.
Neno tuliochukua ndio inatuletea.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Yie mwakawoni ema kelonwa sufferings.
Imani tuliyochukua ndio inaleta mateso.
Ae number 2, sama Yesu ne wacho ni carry your own cross,
Alafu kitu cha pili, wakati Yesu alikuwa anasema beba msalaba wako, alikuwa anasema lazima ukubaliane na jinsi ambavyo watu watakukatalia.
nokoni ni accept rejection. Yie kod akwede.
Hebu kubaliana na jinsi ambavyo watu watakukatalia.
Nyaka iyie kod akwede, nyaka kwedi.
Lazima watu wakukatalie.
Akwede nyaka ing'e ni nie yo biro.
Lazima ujue eti kukataliwa lazima kutakuwa njiani inakuja katika wokovu.
E warruogni. Gik mawacho gi nitie joma ose experience gi e warruok.
Yale vitu ambavyo ninasema kuna wale ambao wamekumbana nazo hapa kwenye wokovu, mahali ambapo watu wako wanakukana,
Kama anyuola kwedie, kata jonyuolni kwedi life life.
hata wazazi wako wanakukana kwa sababu ya ile imani uliyochukua, kwa ajili ya dhambi ambayo umekataa, itasababisha wanakukana.
Nikech yie mikawo. Nikech richo mitamori. Miyo ikwedi life life. Ae machielo wacho niya, sama okoni ni kawo the cross, tiende ni koni ni kawo pain,
Alafu nyingine linasema wakati ambapo umeambiwa upokee, uchukue msalaba, unaambiwa uchukue maumivu, uchukue maumivu.
ikawo rem. Machielo en blackmail,
Nyingine utaitwa majina tofauti, nyingine utadhihakiwa.
machielo en hatred. Gigi te ochomi kaka Jakristo.
Hizi zote zinakulenga kama Mkristo.
Magi alama manie highway of holiness
Haya ndio alama ambazo yako katika hiyo njia ya utakatifu,
ma nyaka Jakristo romgo.
ambapo lazima Mkristo lazima kutane nazo.
In fact, ne wawacho ka niya,
Tulisema hapa hivi,
warruok yoyote maonge gigi
wokovu wote ambao haina hizi sio wokovu wa ukweli.
ok en warruok mar adier. Mano ok mane Yesu kelo.
Hiyo sio ile ambayo Yesu alileta.
Warruok mane Yesu kelo
Ile wokovu ambao Yesu alileta
en nyaka yude pi wang'.
lazima wapate machozi, na hiyo machozi inakuja kwa ajili ya maumivu, na maumivu inakuja kwa ajili ya kukataliwa, na hiyo machozi itakuja kwa ajili ya mateso,
To pi wang' biro nikech pain. To pi wang' biro nikech rejection. To pi wang' biro nikech sufferings. Ma Paulo ywak ni gin gi groan daily.
ambapo Paulo alikuwa analia tu, wao wanalia kila siku.
Wadhi some ka. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Nigoyo gi pile.
Walikuwa wanapigwa kila siku, walikuwa wanateswa kila siku.
Isando gi pile. Thagruok ne part of their life.
Mateso ilikuwa ile hali ya maisha yao.
Mi wapuonjre kama wang'ado ni adier kare gini.
Na tukafundishana hapa, tukaamua, tukasema ni hivi, wanasema hivi
Iwacho niya, ni polo onge ng'ama nyalo donjo nyamonge.
eti bingwa kuna yeyote ambaye ataingia tu hivyo vizuri.
Mina wacho ni kana somo mumani,
Na nikawaambia niliposoma hii andiko,
onge ng'ama nodonjo polo nyamonge maonge gigi.
hakuna yeyote ambaye aliingia mbinguni vizuri pasipo hizi vitu.
Ma wacho ni jomoko ne paro niya,
Nikasema wengine walikuwa nadhani hivi eti Elia aliingia vizuri.
ni Elija nodonjo nyamonge. Ok kokinono miyudo ngima mane Elija odak e piny kore gi richo,
Usipochunguza na kuangalia ile maisha ambayo Elia alikuwa anaishi na hapo ulimwenguni akipigana na dhambi, unaweza dhani aliingia kwa njia ya urahisi.
tinyalo paro ni nodonjo nyamonge.
Hapana.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Warruok mane wakawo
Wokovu ambao tulichukua
ne en sandruok.
ilikuwa ya mateso.
Adwa ni wasom muma moro kanyo.
Nataka tusome andiko fulani.
Mathayo 5:11 gi 12.
Kitabu cha Mathayo 5:11-12.
Mathayo 5
Kitabu cha Mathayo
11
5:11
gi 12.
12.
Wacho kama. Ma after the Beatitudes. Owacho kama 11.
Inasema hivi 11.
Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me. Rejoice and be glad, Because great is your reward in heaven, for in the same way they persecuted the prophets who were before you. Pak Ruoth Yesu.
Owacho kama: Un johawi ka ji yanyou kendo sandou, kawacho weche maricho duto mag miriambo kuomu nikech an.
Som gido.
Ka gik ma kamago otimorenu, to beduru mamor ahinya, nikech pok maduong' okannu e polo, nimar kamano bende e kaka ne gisando jonabi mane okwongonu.
Hallelujah.
Amen.
What are you Revelation 2, 8 and 11.
Tutaiunganisha ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:8-11 hadi 11.
Revelation 2,
Ufunuo wa Yohana 2
8 to 11.
8 hadi 11.
Wacho kama. To the angel of the church in Smyrna, these are the words of him who is the first and the last, who died and came to life again. Mano Revelation fweny 8 nyaka 11. Wacho niya, I know your afflictions and your poverty, yet you are rich. I know the slander of those who say they are Jews and are not, but are synagogue of Satan. Do not be afraid of what you are about to suffer. I tell you, the devil will put some of you in prison to test you, and you will suffer persecution for 10 days. Be faithful even to the point of death, and I will give you the crown of life. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. He who overcomes will not be hurt at all by the second death.
Owacho kama kare 8. Ndikne malaika mar kanyakla mar Jokristo mag Smurna kama: weche mag jal mokwongo kendo mogik e magi. En e jal mane otho kendo ochako obetie mangima. Ang'eyo chandruok ma ineno kod chan mari, to chutho in jamoko. Bende ing'eyo ayany ma joma wacho ni gin Jo-Yahudi? Bende ing'eyo ayany ma joma wacho ni gin Jo-Yahudi to ok gin Jo-Yahudi yanyigo? Chutho gin mana oganda jolemo mar Satan. Kik iluor sand ma ibiro yudo, nikech jachien biro bolo jomoko kuomu e jela mondo otemu, kendo ubiro yudo sandruok kuom ndalo 10. To bed jaadiera nyaka kar tho, mi anamiyi osimbo mar ngima kaka ranyisi ni iselocho. Ng'at ma nigi it to mondo owinj gima Roho wacho ne kanyakla mar Jokristo.
Hallelujah.
Ng'at molocho to tho mar ariyo ok nomul ngang'.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Yesu kane nie got kod jopuonjrene ma wasomo Mathayo 5.
Yesu alipokuwa milimani na wanafunzi wake, tukisoma Mathayo 5,
Kosewacho negi jo ogwedh joma chal kama, ogwedh joma chal kama.
aliposema ni wabarikiwe watu kama hawa, wabarikiwe watu kama hawa.
Koro mogik nonyisogi jomigwedho mogik.
Ya mwisho alikuwa anawaambia watu wa kubarikiwa ya mwisho.
Mano one of the Beatitudes.
Hiyo ni mmoja wao wale ambao alikuwa anasema wabariki.
To owacho negi niya,
Akawaambia hivi,
ni blessed are you ka ji yanyou
ati mbarikiwe nyinyi kama watu wanawatusi
kendo gi persecute you
na tena wanawatesa.
sami sandou, beduru mamor.
Wakati ambapo mnateswa, mkuwe na furaha.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
To kiduogo ka kendo kondiko barua ne kanisa mar Smyrna kokalo kuom Revelation mar Johana,
Na tena ukirudi hapa wakiandikia ile kanisa la Smyrna kupitia ile barua ya Yohana,
tiwuoyo gi kanisa ni ikone niya.
wananena na hii kanisa wakisema hivi,
In fact, ochako ni ang'eyo afflictions.
anasema ati
Ang'eyo thagruok, afflictions gin thagruok.
najua mateso yenu,
Ang'eyo thagruok ni, sandruok ni, I mean, ok en thagruok but sandruok, affliction en sandruok.
ninajua mateso yako,
Ang'eyo sandruok ni.
ninajua mateso yako.
To wacho do not be afraid, do not be afraid.
Anasema usiwe na hofu,
Nikech sandruok teri sandori.
kwa sababu mateso nao unateseka,
To pod nitie 10 days e jela.
lakini kuna siku 10 gerezani ambapo hiyo ni shetani ndiye ataifanya.
Ma mano ja Satan ema dhi time. To wacho ni bed abeda ja adiera ma kata itho e jela titho.
Anasema kuwa tu mtu wa ukweli, hata ukifa Pale gerezani utakufa, kwa sababu kuna taji ambapo utapewa.
Nikech crown nitie midhi miyi. Wadhi somo Muma moko mbele ka idhi winjo ka.
Tutasoma andiko zingine hapa mbele utasikia.
Yesu kadwa dhi tho e musalaba.
Yesu akitaka kwenda kufa msalabani, tutaisoma hapo.
Wadhi some ka. Kodhi tho e musalaba.
Alipokuwa akienda kufa msalabani, hakuambia ati naenda kufa msalabani, hapana.
To ok onyis jogo ni an koro adhi tho ka. Owacho ni now the time has come for the Son of Man to be glorified.
Anasema sasa muda umefika hili mwana wa Adamu sasa asulubishwe, atukuzwe.
Atukuzwe. Ok owacho ni an koro sacha mar tho osechopo.
Hakusema ati wakati wangu wa kifo imefika,
Kata sacha mar sand, mano pok omako.
ama wakati wangu wa mateso, hapana.
Ting'eyo ni mane e kama imake, e kama ichwade, e kama oting'e musalaba mapek, kanyo migure, kaeto otho.
Unajua hapo ndio alikuwa ameshikwa, hapo ndio alikuwa anachapa, hapo ndio alikuwa anabeba msalaba, hapo ndio alikuwa anasulubishwa na anakufa.
To en kanong'iyo gino te,
Na mwenyewe alipokuwa akitazama hizo vitu vyote, alikuwa anaona hiyo hali ya kutukuzwa, utukufu ndio alikuwa anaona.
to en oneno glorification. Glory ema noneno. Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
To king'iyo joma noluwe,
Lakini ukiwaangalia wale ambao walikuwa wanamfuata,
kata sama ne githo under persecution,
hata wakati ambapo walikuwa wanakufa chini ya mateso, walikuwa naona tu ile hali ya kutukuzwa,
ne gineno mana glorification. Thagruok gi be ne ok omako gi be ne ok chandgi.
na tena mateso yao haikuwa inawashika, hawakuwa wanashughulikia.
Lakini you wonder ni jogi ne neno mana glorification.
Lakini unashangaa ati hao watu walikuwa naona ile hali ya kutukuzwa.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Nyocha somo article moro
Nilikuwa nasoma neno nyingine,
mar jomosesandre e yieni, jomosesandre.
wale ambao wameteseka katika hii imani,
Kamoting'o Martin Luther King giri,
wale ambao wamebeba kina Martin Luther,
kamoting'o jo Karoli Lwanga giri jo Uganda, gi ji mang'eny Amerika, kata joma no suffer in the hands of the Romans.
wale ambao walikuwa wanaitwa Karoli Lwanga, watu wa Uganda, na watu wengi Amerikani, hata wale ambao waliteseka mikononi watu wa Rumi.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
To nayudo ni nitie miyo moro, I've just forgotten the name.
Na nilipata kulikuwa na mwanamke mwingine, nimesahau tu jina.
Ma sama joma chon ninego e arena ka ji te neno.
Na kwa sababu watu wa zamani mlikuwa mnauawa hadharani watu wakiona,
Persecution nok neg jogi kokan gi kamoro.
au watu wako wanauawa wakiwekwa mahali, hapana.
Nikelou e galamoro, inegou ka ji neno to ji shangilia.
Mlikuwa mnaletwa katika umati, mnauawa watu wakiona na watu wanashangilia.
So this woman was brought, ne en a Christian, a convert.
Sasa huyu mama aliletwa, alikuwa Mkristo.
Magi jo-Rumi ema ne koro nege.
Hao ni watu wa Rumi ndio walikuwa wanamuua.
To jal manobiro nege gi sword,
Yule ambaye alikuja kumuua na panga akamdunga kisu la kwanza.
ochuoye pala mokwongo. To kosechuoye to kapod remo chwer pok okolapse.
Alipomdunga bado wakati ambapo damu ilikuwa inamwagika hakukuwa ameanguka.
To gima nonyise
Na kile ambacho alimwambia,
ni make sure ni receive this faith.
hakikisha umepokea hii imani.
Otho to onyiso askari no niya,
Anakufa. Alikuwa anakufa na akamwambia huyo askari,
make sure ni receive this grace.
hakikisha umepokea hii neema, hadi ukapokea hii imani.
Mikaw this faith. Mano e gima nonyise then okolapse.
Hiyo ni kile ambacho alimwambia, alafu akaanguka.
You can imagine.
Unaweza kumbuka, mtu ashadungwa kisu, anavujwa damu,
Ng'ato osechuo pala, obleed, ma gimodong' ne en mana collapsing.
ambapo kile ambacho ilikuwa inabaki tu ni kukufa tu.
But mano e gima nonyiso askari no.
Lakini hiyo ndio kile ambacho alimwambia huyu askari.
Gin story mang'eny, gintie ji mang'eny manotimo a lot of things.
Ni hadithi mingi ambao walifanya vitu vingi.
Wanyalo paro kata ma Uganda ka janabi wacho ni jogo ne winjo ng'ich. Omok mach giwang' to gikoni yawa. Wan wawinjo ng'ich.
Na unaweza kumbuka hata wale wa Uganda ambao walikuwa wanasema wameakisha moto, lakini nabii alikuwa anasema wenyewe walikuwa wameakisha moto, lakini wenyewe walikuwa wanasema wanahisi baridi.
Koro mae emomiyo Yesu ne iko kanisa ma Smyrna
Hii ndio maana Yesu alikuwa anaandaa kanisa la Smirna
kondiko barua.
akiandika barua.
Barua ni Yohana ndike mondo oorne kanisa ni.
Hii barua Yohana alikuwa anaiandika ili watumie kanisa.
To en kanisa ma already osandore.
Na ni kanisa ambayo ilikuwa wakati huo alikuwa anateseka.
Tikoni ni kik ibed maluor nikech kata dhi e jela pod riti kanyo 10 days.
Walikuwa wanamwambia usiogope, kwa sababu hata kwenda gerezani siku 10 ngali na kungojea.
To bed abeda jadiera ma kama ka gino.
Lakini kuwa tu mjasiri na wa kweli na ushikilie tu hiyo kitu, ambapo ukifa utakufa, lakini taji ipo.
Ma kata kitho, titho to crown to nitie. Aparo ni magi e siri ma kanisa mokwongo nofwenyo.
Nakumbuka hii ndio siri ambayo kanisa la kwanza waligundua.
To king'iyo kanisa masani,
Lakini ukitazama kanisa la saa hizi,
rejection matin kama,
ile kudhihakiwa tu hivi kidogo,
kukataliwa tu kidogo tu, kata gosiep, kata gi family, oromo miye mondo owe yie.
kukataliwa kidogo, hata na marafiki, hata na familia, imemtosha hili ache imani.
Opak Ruoth Yesu.
Yesu asifiwe.
Kanisa masani chal kod mon masani
Kanisa la saizi inafanana na wanawake wa saizi ambao wanaolewa wa saizi.
ma mikendo masani. En omor ka chiemo ni e ot.
Mwenyewe ana furaha kukiwa na chakula nyumbani, na kama mateso itakuja hii na ni ngumu, atarudi kwao, anarudi kwao.
To ka thagruok biro, to en matek odok kanye? Dalagi. Mano kaka kanisa masani behave.
Jinsi hivyo kanisa la saizi na.